Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto. Ukiota hizi ndoto tano, jua Mungu anahitaji uwe serious na neno lake, lakini pili, ili aweze kukubariki, kukuinua na uweze kumshinda shetani. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba neno halikai ndani yetu, ndio maana tunapitia majanga, mateso, maumivu, magonjwa, changamoto zisizokwisha. Lakini tukijua siri kwamba neno ndo ufalme, neno ndo uzima, neno ndo neema, nakupa uhakika hatutochanganyikiwa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo shetani hawezi akakuweza ukiwa na neno. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 18 hadi 25, anakuambia hivi kwamba basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwako. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikia lile neno akalipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia, udanganyifu wa mali humsonga, na likapotea na halizai matunda. Lakini anakuambiaje? Naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri, huyu ndiye alisikia neno na kulielewa, naye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 au huyu 30. Lakini nyingine akasemaje? 24 akasemaje? Akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni unafananishwa na yule mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja yule adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu na nikufafanulie kwamba unapokuwa umeota, mfano unaota unapanda mbegu njiani, unapanda kwenye mwamba, unapanda kwenye miiba, unapanda kwenye udongo mzuri. Lakini pia unapoota kwamba ulikuwa umepanda mbegu njema, lakini unakuta mtu anakuja mwingine anapanda magugu au anang'oa au anafanya nini, nini kinaendelea? Kwanza, ukiota unapanda mbegu karibu na njia, njia ni sehemu ambayo kila mtu anaona, hata maadui ni rahisi kuona, hata watu wabaya ni rahisi kuona. Kwa hiyo hii ina maana gani? Njia ni sehemu ya wazi isiyo salama ambayo kila mtu anapita, hata shetani anapita. Mbegu ni neno la Mungu. Sehemu ya kupandwa ni moyoni mwako, mpanzi ni Yesu Kristo. Kwa hii ndoto ukiwa unapanda mbegu karibu na njia, hii ina maana gani? Ni maana kwamba unasikiliza neno la ufalme wa mbinguni, neno la Yesu Kristo, haulielewi. Kwa hiyo usipolielewa, shetani huja akaliiba moyoni mwako. Kwa hapa ni nini na maana? Yesu anataka kuambia kwamba unalisikiliza neno ila hakuna mabadiliko yoyote, hauwezi ukaokoka, hauwezi ukapona, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu. Lakini mbili, ukiota unapanda mbegu kwenye mwamba. Mwamba ni sehemu kavu isiyo na udongo mzuri, isiyo na maji ya kutosha, isiyoweza kuweza kuruhusu mizizi kwenda mbali kuchukua maji. Kwa ndoto hii ina maana kwamba unasikiza neno la Mungu, lakini unalipokea pia kwa furaha, lakini kumbe ndani yako hauna mizizi, moyoni mwako hauna imani. Ina maana kumbe linadumu kwa muda kidogo. Kwa inapotokea tabu, shida, udhia, dhiki, changamoto, jaribu lolote, ina maana hapo ndipo unajikuta unaanza kumnungunikia Mungu, unaanza kuchukia, unaanza kumlaumu Mungu na unaanza kuhisi kama wewe yani hauko sehemu sahihi. Mwisho wa mwisho ni rahisi sana mtu huyo, unashangaa unaanza kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwenye mizimu, kupiga ramli au kutumia hirizi kwenye biashara yako. Lakini tatu, ukiota unapanda mbegu kwenye miiba, hii ina maana gani? Miiba ni sehemu ambayo si salama, sehemu ambayo inaweza isonge kitu kisiweze kupata hewa ya kutosha, kisiweze kustawi kwa uhuru. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba unalisikiliza neno la Mungu, ila shughuli za dunia, Udanganyifu wa mali, ina maana vitu vyote vya kidunia vinakusonga na lile neno halizai, kwa sababu unajikuta umeanza kudhurumu, unaanza kudhalimu, unaanza kufanya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Lakini nne, ukiota unapanda mbegu kwenye udongo mzuri. Hapo kumbuka, udongo mzuri ina maana ni sehemu ambapo ni sehemu salama, ina maana ni moyoni mwako, lakini moyo wenye kupokea neno, kuamini neno, kuishi katika neno. Lakini pia inamaanisha kwamba unalipokea neno, unalielewa, lakini pia unaanza kuliishi. Kwa hiyo ukianza kuliishi lile neno, ina maana linaanza kuzaa matunda ya mafanikio, kustawi, kufanikiwa, kuwa mtu mkuu. Unaanza kuzaa mara 100, mara 60, mara 30. Kwa hiyo unaanza kupata matokeo. Kama ilikuwa ni kansa inapona, kama ilikuwa ni kukata tamaa kunaondoka, kama yalikuwa huna kazi unapata kazi, kama yani unashangaa lile neno linabadilika. Hapo ndipo unaweza kuona watu wanatoa ushuhuda mkubwa sana. Lakini ndoto ya tano, unapoota mtu anapanda magugu kwenye shamba lako, liwe ni shamba la ngano, mchele, mizabibu, matunda au shamba la kitu chochote ambacho ulikuwa umekilima, iwe ni mboga mboga pia. Hii ina maana gani? Ni kwamba unashangaa kwamba ulikuwa na neno njema, ulikuwa na neno la Mungu zuri tu, umelielewa, lakini kumbe mwovu anakuja kukulazimisha. Let's say ataleta ndoto isiyofaa. Let's say atatengeneza watu wasio sahihi awalete kwenye maisha yako. Let's say atatengeneza ile hali ya hasara au hali ya mvurugano kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuwa zidisha kuongeza imani, ili hata akipandikiza vile, lakini neno lako la Mungu liwe na sauti. Kwa ukiona mtu anapanda magugu kwenye shamba lako, ina maana ni shetani analenga kuvunja, kuiba na kuharibu, kuteketeza. Analenga kukutengenezea mawazo yasiyofaa, kukutenga na Mungu, kutaka kuharibu mafanikio yako, hatima yako, mwelekeo wa maisha yako. Unachotakiwa ni kucancel kila mipango ya adui na kila pando lisilopandwa na Mungu ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba maisha yako hapa duniani lazima ujifunze kwamba una uwezo wa kubadilika na kubadili historia ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 akasema hivi kwamba akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 15:13. Kwa maisha yako ukienenda kwa njia hii ya kulipokea neno, kuliamini neno, kuliishi neno, Yesu ndo anafurahi na anakupa majibu, unapata matunda, unapata matokeo, unaharibu kila nguvu za mwovu. Ina maana kitu kikubwa zaidi ni kumtii Mungu na kumpinga shetani. Na kumtii Mungu ni kufata sheria yake, kusoma maandiko, kuwa tayari kuepuka kila mipango yoyote isiyo ya kimungu au watu wasio wa kimungu au vitu visivyo vya kimungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.